Hali gani mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, na wewe unayetazama AWR Tanzania, karibu katika kipindi kizuri ambacho kitakuwa kinakujia kila siku ya Jumatatu na siku ya Ijumaa, kipindi cha historia ya vitabu vya Agano Jipya. Kumbuka Agano Jipya lina vitabu 27, nami nitaendelea kukupatia dondoo na makala ya kila historia ya kitabu katika Agano Jipya. Na hivi leo tutakwenda kuangazia kitabu cha Mathayo ambacho ndicho kitabu cha kwanza katika vitabu vyote 27 ndani ya Agano Jipya. Kabla tujaanza, nikukumbushe tu na nimshukuru mwandaaji wa kipindi hiki na crew nzima ya Hope Channel Tanzania. Mimi ni mchungaji Rafael Brook Kuja nikitokea katika jimbo la Mara. Hebu na tuombe. Mfalme mwema, ninakushukuru sana kwa ajili ya mtazamaji ambaye ameendelea kubarikiwa. Tunakwenda kutazama historia fupi ya namna kitabu cha Mathayo kilivyoandikwa. Ninaomba Roho wako Mtakatifu atukumbushe kama vile ambavyo ulimwongoza Mathayo wakati anakiandika, basi nasi utukumbushe ili mtazamaji akabarikiwe nasi tukabarikiwe pia. Asante Yesu, kwa kuwa imani yangu ni kwamba utakuwa nasi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki, kwa jina la Yesu, amina. Nikukaribishe mpenzi mtazamaji ambaye ama kwa hakika umeendelea kubarikiwa na vipindi vizuri vinavyoandaliwa hapa Hope Channel Tanzania. Kama nilivyokuambia, jina langu ni Brook Kuja. Nikukaribishe katika kipindi hiki ambacho leo tunakwenda kuangazia ama kwa hakika historia nzima ya kitabu cha Mathayo. Huenda ulitamani kufahamu ya kwamba kitabu cha Mathayo kiliandikwa na nani, kiliandikwa katika utawala upi, kiliandikiwa wapi, na maudhui yake haswa yalikuwa ni yapi, nini lengo lake. Lakini pia ulitamani huenda kufahamu kwa ufupi ya kwamba nani alikuwa mtawala wakati huo na hali ya kanisa ilikuwaje kwa wakati huo. Endelea kuwa nasi, baki ukiitazama Hope Channel Tanzania, nami nitakujuza historia fupi ya kitabu hiki cha Mathayo. Kitabu cha Mathayo ni jina la mwandishi ambaye mwandishi huyu ambaye ana jina la Mathayo alikuwa ni mmoja kati ya wanafunzi wa Yesu aliyeitwa Levi, yani Lawi. Lakini huyu Mathayo, kumbuka ya kwamba alikuwa ni mtoza ushuru. Mtoza ushuru, mtu asiyefaa, mtu ambaye watu walikuwa wamwamini, mtu ambaye kwa namna moja au nyingine alionekana mtu mwenye upungufu mkubwa wa imani, mtu ambaye alionekana hajatahiriwa, mtu wa mataifa. Leo watu huwabeza sana watu ambao wanaona ya kwamba huenda wao wanahisi hawajaokoka, au huenda hawaendi kanisani, au huenda sio Wakristo, wakawadharau. Miongoni mwao ni kama Mathayo. Nataka nikwambie, usimdharau mtu, hata yule ambaye unaona haendi kanisani. Mungu kwa wakati wake atamuita. Mathayo anaitwa na Mungu mwenyewe, sasa anamtumia kufunua na kuwatia moyo Wayahudi na Wakristo. Kumbuka Mathayo anaitwa wakati ndipo Ukristo unaanza, ndipo Wakristo wanaanza kujijenga. Mungu anamuita Mathayo na Mungu anamfungulia Mathayo na anamkumbusha yale aliyoyaona, lakini pia anamuongoza kuandika mambo haya ya Injili ambayo sasa yamekuwa yakihubiriwa. Ninamuona Mathayo kama mhubiri, ninamuona Mathayo kama mchungaji akisimama na kuhubiri makutano. Mtu ambaye alikuwa tegemewi, mtu wa mataifa, anaitwa na Mungu kwa wakati na anaifanya kazi kubwa. Sikiliza mtazamaji, nataka nikuambie kitabu cha Mathayo ni kitabu ambacho ama kwa hakika kimeandikwa wakati wa utawala wa Kirumi, wakati ambapo ama kwa hakika kulikuwa na sintofahamu, kwa sababu ilikuwa ni miaka ya 70 baada ya kifo cha Yesu. Hii miaka ya 70 baada ya kifo cha Yesu, kumbuka, ndipo ambapo hekalu lilikuwa limeharibiwa. Kwa hiyo Bado Wakristo Wayahudi kulikuwa kuna sintofahamu, bado mambo yalikuwa hayajatulia. Mathayo huyu aliyekuwa mtoza ushuru sasa, ambaye sasa alikuwa tena mwanafunzi wa Yesu, kwa wakati anasimama na kuunganisha nyaraka hizi ambazo hapo kwanza zilikuwa zimeandikwa katika magombo yanayoitwa papyrus. Mathayo mtume akiwa na juhudi kubwa kabisa katika miaka ya 70 mpaka ile miaka ya 90 baada ya kifo cha Yesu, Mathayo mtumishi wa Mungu.